Leo hii siku ya tarehe 24, mimi pamoja na wenzangu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Elihuruma, afisa elimu sekondari, maafisa elimu wote msingi na wataalamu tumepita kuangalia maendeleo ya miundombinu ya kupokea watoto kwa ajili ya kidato cha kwanza pamoja na darasa la kwanza na darasa la awali 2025. Tumefanikiwa kuona baadhi ya majengo na baadhi ya taratibu zinazoweza kuendelea, na bahati nzuri na ninyi mmeona kuna baadhi ya majengo ya magorofa ambayo tumepita tumeona, lakini pia kuna madarasa ya kawaida ambayo yanaendelea na ujenzi, lakini pia tunayo madarasa ambayo yanakarabatiwa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ambazo ziko katika hatua za mwisho na zingine zimekamilika. Lakini ametupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya magorofa, tumepita tumeona. Ametupatia fedha kwa ajili ya ukarabati wa madarasa mbalimbali katika kata zetu. Lakini pia halmashauri ya jiji imepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mengine. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipekee nimshukuru mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam na timu yake ikiongozwa na maafisa elimu kwa usimamizi wa ukarabati wa majengo pamoja na ujenzi wa majengo haya. Niwashukuru viongozi wetu wa kisiasa, wabunge wetu wote wa majimbo matatu pamoja na waheshimiwa madiwani chini ya mstahiki meya Omar Kumbilamoto kwa kazi kubwa ambazo zinaendelea kufanyika, ambayo dhamira ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni kuhakikisha watoto wote 41,000 wa shule za msingi wanapata nafasi ya kuingia darasa la kwanza. Lakini wale watoto zaidi ya 34,600 na wao wanapata nafasi ya kuingia kwenye madarasa. Kudhibitisha hilo, tumeweza kupita katika maeneo mbalimbali, tumeona hatua ambazo halmashauri imeweza kuzifikia. Wito wangu kwa viongozi wenzangu na kwa wakandarasi, kwanza wakandarasi waendelee kuhakikisha wanakamilisha miradi yao kwa wakati, lakini kwa sasa wafanye kazi zaidi ya masaa 24, kwa maana yake wafanye kazi paka usiku, ili mpaka tarehe za ufunguzi tarehe 15 watoto wakati wanafungua shule madarasa hayo yao yamekamilika.
Kwa majina yangu naitwa Nestori Faustin, ni msimamizi wa mradi huu hapa wa ujenzi wa madarasa 20 na matundu 45 ya vyoo hapa shule ya sekondari Minazi Mirefu. Tunatarajia mpaka Aprili 27 tuwe tumekamilisha ujenzi wa madarasa yote, lakini mpaka ifikapo Januari 15 tunatarajia ground floor na first floor ziwe zimekamilika kwa 100% kwa ajili ya kupokea wanafunzi watakaoingia mwaka 2025.
Kwa ujumla katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunategemea kupokea jumla ya wanafunzi 34,602 ambao kwa ujumla wao wote tumejipanga kuwapokea ifikapo tarehe 13 Januari 2025. Na kama ambavyo mmejionea ndugu wanahabari, jengo hili lina madarasa 20 na tayari liko katika hatua za mwisho kabisa, na baadaye tutapokea maagizo ya kiongozi wetu kuhakikisha kwamba itakapofika tarehe 13 watoto wote wanaingia shuleni wakiwa wameketi.